Chifu, unaweza kunisikia?
Ndiyo, nasikia sauti zenu vizuri sasa, maana naona mizimu ya mababu bado haijaniita.
Samahani chifu, tunahitaji kujua jambo gani limetokea kabla hujaanguka.
Nakumbuka nilikuwa natembea, lakini ghafla mwili wangu ukawa mzito.
Chifu, baada ya kukagua hali yako, niligundua kwamba ulikula chakula chenye sumu.
Je, unamhisi nani angeweza kuweka sumu kwenye chakula chako?
Malkia Nzura.
Faru, unasema nini?
Una uhakika na unachokizungumza?
Nilimwona Nzura akiwa na hofu kubwa sana baada ya tukio, na ghafla alitoweka baada ya hilo tukio.
Huo sio ushahidi wa kumtuhumu Malkia.
Mtukufu Zuma, sina ushahidi wa moja kwa moja, ila nahisi kuna jambo ambalo haliko sawa kwa Malkia Nzura.
Faru, katika himaya hii tuhuma zinaweza kuwasha chuki, vita na uhasama. Kama kuna ukweli ambao unafahamu, hebu utoe wote hadharani.
Sitaki mtu yoyote ahukumiwe bila ukweli. Sitaki kuona jambo lililomtokea Kopaku likajirudia tena. Malkia Nzura atalindwa mpaka uchunguzi ukamilike.
Hapana baba, Malkia Nzura lazima awe kizuizini mpaka pale uchunguzi utakapokamilika.
Chifu, kwa ruksa yako nitahitaji kufanya uchunguzi wa vyombo vilivyotumika kukuandalia chakula siku ile, lakini pia kwa idhini yako nitahitaji kuhoji wake zako wote wawili. Nilikuwa nasubiri uamke ili uidhinishe hili.
Sina pingamizi Ngalewa, fanya unachostahili kufanya.
Mtabiri, ningeomba mimi na wewe tukaanze na hivyo vyombo. Faru, haraka sana mkamate Malkia Nzura.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana mama oh.
Kwa nini umenizibia njia? Nahisi babangu atakuwa kwenye matatizo huko aliko.
Simama hapo hapo, binti wa damu ya nuru ya Mantare. Ukipiga hatua moja mbele, utakuwa umevuka mstari ambao kurudi itakuwa ni ndoto. Kwa nini unafanya maamuzi haya ya ujasiri yenye upofu, Kitana?
Niache nipite, siwezi kukaa kijijini na kunywa maji wakati babangu anapumua moshi wa msitu. Ni kwa ajili ya maisha yake tu.
Na ndio maana niko hapa. Nitamtoa huko aliko, hata kama inamaanisha kuipindua ardhi hii.
Kuingia huko sasa hivi si kwenda kuokoa maisha, bali ni sawa na kwenda kujichimbia kaburi lako mwenyewe. Na kama ukipotelea huko, ni nani atakayeweza kuziba giza linalokuja kuifunika Mantare? Himaya bado inakutegemea Kitana. Wewe ni nguzo, na nguzo haiingii shimoni kabla nyumba haijajengwa.
Lakini baba yangu nitamwachaje peke yake?
Yeye ana safari yake na wewe una ya kwako. Kwa hiyo rudi nyuma.
Ngalewa, ni nini hicho?
Huu sio mmea wa kawaida tunaojua mimi na wewe, mtoto wa chifu.
Una maana gani? Funguka Ngalewa.
Hili ni jani la mvulakiza.
Mvulakiza? Mbona sija kulisikia hilo jina la mmea huo kwenye himaya hii?
Huwezi kusikia kwa sababu hutumiwa kwa siri kubwa sana kiutawala, na ni watu wachache sana ndani ya himaya hii ndio wanaojua uwepo wa mmea huu hatari. Linapotumika kwa kiwango kidogo sana kwenye chakula au kinywaji, mmea huu hufanya mtu kupoteza kumbukumbu kwa muda.
Kupoteza kumbukumbu?
Ndiyo, na anaweza kusahau kila alichokiona na alichokisikia, na hata siri zote za muhimu alizokuwa nazo zinafutika kwenye ubongo wake.
Kwa hiyo unahisi hata chifu alipewa mmea huu ili asahau siri kubwa aliyogundua?
Inawezekana hilo ndo lilikuwa kusudio la kwanza la huyu msaliti, lakini hapa kuna tatizo kubwa na la kutisha, Zumo.
Linda himaya na himaya itakulinda wewe wakati utakapofika.
Lakini naomba unihakikishie usalama wa baba yangu.
Najua unajua ahadi ya uhai na utajiri ni damu. Kwa hiyo ulinzi na usalama wa baba yako uko chini ya himaya ya Mantare. Waweza rejea himayani sasa, Kitana.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh.
Safari ya shujaa huanza na maamuzi ya kupoteza kwanza. Ukiwa shujaa usiogope kupoteza, Kitana. Pole sana, hakuna anayejua usalama wa baba yako zaidi ya mizimu ya Mantare.
Kitana. Kitana mama.
Nini tena Ngalewa? Sema.
Unaliona ile jani? Mara zote kiwango kinachowekwa kwa ajili ya kusaulisha, basi ungeliona likiwa nusu au robo yake, lakini ukilitazama liko kamili. Maana yake jani hili liliwekwa kwa kiwango kikubwa sana.
Linaleta athari gani likizidi?
Kwa kawaida mmea wa mvulagiza ukizidi hata kwa tone moja tu hubadilika na kuwa sumu, tena sumu kali ambayo inaweza kuua kiumbe chochote kile katika ulimwengu huu, na mara zote huwa taratibu kabisa bila kuacha alama.
Kwa hiyo alofanya unyama huu akutaka tu chifu asahau siri zake.
Ndiyo, Alitaka chifu afe kabisa.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Ni nani aliyetumia chungu hichi kupikia?
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye.
Hivi Adela, unajua kama mtukufu mpaka sasa hajaamka?
Ni kweli, hata mimi nimesikia hivyo, lakini kuna tetesi nimezisikia kwamba mtukufu alikuwa chakula chenye sumu.
Alipewa sumu?
Ndiyo, chenye sumu.
Mbona ni habari tata sana. Yaani hii maya saizi tunakoelekea tutaenda kupata matatizo sana, kwa jinsi tunavyohimizwa kupeleka hizo 50% za mazao yetu.
Ila mi najiuliza ni nani atakaye amefanya kitendo kama hicho?
Yaani mi bado najiuliza, vipi kama chifu akifa, himaya yetu itakuwa kwenye hali gani?
Yaani umenishtua jamani.
Unasikia? Hata akifa tuna uhakika wa kupata chifu mwingine, tena chifu mwenye uhakika, chifu mwenye roho safi, chifu ambaye hawezi kutupeleka peleka kama anavyotupeleka huyu.
Chifu mwingine unamaanisha Zumo?
Zumo Kalagabao. Zumo hawezi. Zumo ana uwezo wa kuongoza himaya hii. Kapata wapi ubavu huo? Huyo chifu nayoambia, huyo chifu nina uhakika naye.
Manyakenda, kama unataka kusema si useme huyo chifu namzungumzia ni nani?
Nikiwaambia mnakaba?
Ndio tunakaba, wewe ongea bwana.
Aya, anaitwa
Na kuua.
Au basi siwaambii.
We Manyakenda, huyu naye anapenda kutoa taarifa nusu nusu.
Hapo hapo rafiki yangu, ukimfuata Manyakenda akikwambia na mimi taarifa unifikishie.
Unataka mimi nionekane mbea? Aka mwenzangu.
Onekane mbea wapi? We kama mbea mbea tu.
Ila ukiona mpaka Manyakenda kaongea, ujue lazima kuna jambo. Ila yule mimi nitampeleleza.
Zumo, babu yako na baba yako walikuwa na nguvu sana za kiutawala, lakini kitu hicho kwako sikioni, una matatizo gani?
Unazungumzia nini? Sijakuelewa. Ina maana mimi sifai kuwa mtawala ajaye wa himaya ya Mantare?
Sijasema hivyo. Unaweza kuwa mtawala, lakini ukashindwa kutawala. Tumia muda wako mwingi sana wa kujifunza kupitia kwa babako kuliko kuwa mbali naye. Nimepima na kuona uwezo wako, hasa katika kipindi hiki cha matatizo. Bado una vingi sana vya kujifunza, zingatia sana katika hilo. Utanisamehe iwapo kama maneno yangu yatakuwa yamekukwaza kwa namna moja au nyingine, lakini tambua mimi ni mshauri mkuu wa chifu, bado nina haki na wajibu wa kukueleza hayo. Mimi ninaondoka, nina amani kwa sababu chifu ameweza kufumbua macho. Iliyobakia ni jukumu lenu kuyatatua.
Yangu. Vipi, mbona uko hivyo?
Hivyo mwanaume, ni kitu gani ambacho uliziki? Yaani kwanza ni kitu gani ambacho umekosa kwangu mimi siwezi kukutimizia wewe? Ni nini?
Sikuelewi unazungumzia kuhusu nini?
Wewe mbona uliziki na mwanamke mmoja? Eh? Hivi Numbu, umekosa wanawake wote hapa ndani ya himaya mpaka uende ukatembea na rafiki yangu Meku?
Meku?
Meku unajifanya umfahamu, si ndio?
Wewe maneno kakwambia nani?
Huyo Meku mwenyewe unaenda kumfuata, yani ulotoa mguu wako pamoja mbili tatu. Ni mbea kama nini? Atakutangaza himaya nzima hii, ukipita aibu kwako. Na watu wote hapa ndani ya himaya watajua kwamba wewe si chochote na wala si lolote. Unataka kuniaibisha? Si ndio ulichopanga hicho kuniaibisha?
Wewe maneno umeyapata wapi?
Manyakenda kaniambia kila kitu. Mliposimama kutongozana, yani mpaka mti mlokaa.
Manyakenda, subiri.
Yaani mwanaume hata sijui umpe nini, aliziki mtu mwenye ambelege. Ah, jamani. Hivi mimi nikipita sura yangu nitaiweka wapi na hii himaya watu walivyoambea? Ah, na Manyakenda akishajua kitu.
Ahena mantare. Ahena mantare.
Aena Mantare, mlinzi mkuu wa himaya.
Amani iwe nawe. Yuko wapi Malkia Nzula?
Faru, vipi hali ya chifu? Ameamka?
Unauliza hali ya chifu kwa nia njema au unauliza kwa sababu umeshtuka kwamba chifu ameshindwa kufa?
Ausaka, au, ausaka, au.
Baada ya wewe kumwekea sumu kwenye chakula, msaliti mkubwa wewe.
Unasemaje Faru? Unawezaje kupata ujasiri wa kunishutumu unyama na ukatili wa namna hiyo? Haujui kwamba mimi ni mke wa chifu? Una uthibitisho gani?
Mlinzi, mkamate na mpeleke gerezani.
Niache! Nasema niache! Faru, naapa hakika utalipa kwa hili.
Peleke gerezani.
Niache!